Azam TV wakishirikiana na Power Batch Studio juzi wamefanikiwa kutoa trailer ya movie yao mpya inayojulikana kwa jina la Ions. Movie hii ni kati ya movie ambazo zinahusu teknolojia sana, ambapo cha kushangaza kwenye filamu hii ni kwamba itahusisha lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha inayozungumzwa sana Tanzania na ni kati ya lugha namba 1 barani Afrika inayozungumzwa na watu wengi. Pia cha kufurahisha kwenye movie hii ni kwamba itahusu sana visasi, vita baina ya watu na robots pamoja na watu wengine ambao kuna ujuzi fulani ambao uligunduliwa, ambapo kuna baadhi ya watu wachache walitaka ujuzi huo huo ni wa kwao tu peke yao. Kwa hiyo ikapelekea vita baina ya watu hao, na ni kati ya movie ambazo ni kali sana. Pia cha kufurahisha kuhusu movie hii ni kwamba itaanza kutambulishwa kwenye kumbi za sinema za nchini Tanzania kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, na baadaye movie hii itaenda kutambulishwa huko kwenye nchi nyingine. Cha kufurahisha pia itakuwa na zile red carpet, yani kutakuwa kuna sehemu ya kupiga picha na kadhalika. Hii tumeshazoea kuiona kwenye filamu za nchini Marekani, watu wanakutana mahara kwenye kumbi za sinema kwenye utambulisho wa filamu, mastaa kibao wanapiga picha za pamoja. Ni kati ya filamu ambazo zinaleta mageuzi makubwa sana nchini Tanzania. Basi wasanii wetu waweze kuchangamkia hii fursa ili kuweza kuendana na teknolojia hii mpya ambayo imeletwa na Azam pamoja na Power Batch Studio kwenye kutengeneza filamu nchini Tanzania.